Kwa nafasi ya leo tena, hii ni Family TV Online, lakini kabla hatujaendelea, nitakuwa na methali kidogo za Kibembe. Mbembe anasema mbe ale mbe ongwana ndo chuta chiko nyoke na o chama bachi o tangato oba oba. Siku ya leo imependeza kabisa dada, mimi kuwa mgeni katika himaya lako, yani nyumbani kwako, na leo tunataka tujue mengi sana kuhusu wewe na mambo yako, yani tuseme business zako. Nijitambulishe, naitwa Golden Williams na leo nipo kwa dada hapa ambaye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo tutakuwa na mengi sana ambayo tutaweza kuzungumza kwa siku ya leo na mengi zaidi. Ndugu msikilizaji, utanisikiliza na utamsikiliza dada anasemaje. Asante sana. Karibu dada, naomba ujitambulishe. Unaitwa nani?
Asante kwa majina, naitwa Flora aka Mama Watatu.
Oh, unaitwa Flora aka Mama Watatu. Mama Watatu inatokana na nini yani?
Nina watoto watatu.
Ah, una watoto watatu. Wa kwanza anaitwa nani?
Mawazo.
Mawazo. Wa pili?
Alfani.
Wa tatu?
Veronica.
Veronica, aka Mama Watatu. Asante sana da Flora. Hongera sana kwa kuwa Mungu amekujalia kupata watoto watatu. Na ndugu mtangazaji, siku ya leo Family TV ipo kwa dada Flora Mama Watatu. Tumepiga hatua hii ya kuja kumuhoji kutokana na labda na business zake. Ni dada ambaye ameamua kujihusisha kwenye biashara, na hivyo tutataka kujua mengi na nini kinachoendelea katika biashara zake. Dada, hivi ni lini umeanza hii biashara yako?
Ya, sijakuwa na muda sana. Yani ni muda kidogo tu nimeanza, yani sijawa hata na miezi mingi nitokea nimeanza business zangu za kuuza nguo TikTok. Yes.
Yaani tuseme kwamba inaweza ikafika hata miezi 6 au miezi 3.
Miezi 6 labda 3.
Hilo wazo lilitokana na nini wewe kuanza kufikiria kuanza kutoa biashara, kuanzisha biashara online au tuseme kwenye TikTok au Facebook? Ilianza hilo wazo lilianzaje?
Ya, ilikuwa yani sikuwa hata na program ya kuanza biashara, lakini kuna kipindi jezi za Yanga zilitoka nikanunua. Niliponunua nikaanza kujipima, hiyo video nikaitupa TikTok, watu wakaanza niuliza unauza, nataka hiyo. Ndio iliyonishawishi hiyo video iliyonishawishi mimi kuanza biashara.
Oh, sawa kabisa, asante sana. Wewe ni mpenzi wa Yanga?
Yes.
Oh, wewe ni mpenzi wa Yanga, sawa, hongera sana. Okay, shukrani sana, tumepata kujua kwamba una kama takriban miezi 3 na wazo lako lilitokana na baada ya kuwa umejiposti umevaa jezi ya Yanga. Hivi ni nani haswa haswa alianza kuanza kukutafuta baada ya kuwa umevaa hiyo jezi ya Yanga?
Ni wengi tu TikTok walionitafuta kwa sababu zilikuwa jezi tatu hivi. Kulikuwa ya njano, kulikuwa nyeusi na kulikuwa ya green. Ya, zote nikajipima, alafu nikawa kama nacheza cheza kidogo, watu wakafurahia sana na wakaanza kunitafuta TikTok.
Asante sana. Na hivi mpaka umefanikisha kuanza biashara online, vipi, una support yoyote ulionayo, labda ni mume wako au kuna mtu mwingine ambaye labda amekusupport mpaka kufikia hayo malengo yako?
Ndio, ni mume wangu.
Wako. Amekusupport kwa kiasi gani labda mpaka umefikia hapo ulipo leo?
Kiasi ni kingi, ila siwezi nikasema hapa kwenye social media, lakini siri yangu mimi na mume wangu.
Asante sana ndugu mtangazaji, ndugu msikilizaji. Dada amesema kwamba amepewa support na mume wake, na hiyo ni fundisho kubwa sana kwa wanandoa. Muweze kumsikiliza dada anavyoongea kwamba ni mawazo ambayo alipewa na mume wake na leo amefikia hatua fulani katika business zao. Kwa hiyo mnashauriwa muwe mnafanya umoja au ushirikiano wanandoa. Aha. Dada, hivi nitaka nijue ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye biashara zako za online?
Yeah, changamoto ni nyingi sana.
Kama zipi?
Yeah, kama watu wa TikTok wanaboa sana. Wanaboa sana. Unakuta wanachukua namba TikTok, wanakutafuta huku WhatsApp, wanakuambia nataka nguo fulani na wawekea, alafu baadaye tena wanapotea kabisa mazima, yani wanawekea nguo lakini wanapotea.
Oh, ina maana kwamba wanapokuwa wameshatoa oda wanakuwa hawapo serious kufuatilia oda yao. Lakini wanakuwa washatuma hela au bado wanakuwa
Mahela hivyo.
Wanakuwa bado hawajatuma hela.
Wanakwambia nitumie Cash App, Cash App natuma, wala Zelle natuma, nitakutumia baadaye wala kesho, wanapotea mazima kabisa.
Ndugu msikilizaji, ni kwamba hakuna kazi ndogo katika haya maisha. Kila jambo unaloliona mwenzako analifanya, jua anakutana na changamoto. Dada amesema kwamba watu wa TikTok wanaboa. Kuboa kwao ni kwamba anaweza kawa ametoa oda na akaomba namba ya Cash App, lakini mwisho wa siku anapika nduki asionekane tena. Sasa baada ya kuwa umeshatoa mzigo, mnaanza kutangaza mzigo, nini kinachofuata baada ya kuwa umeshatangaza biashara vyako? Wateja wanakuwa wanashobokea biashara vyako kwa wingi au ni kwa uchache?
Yeah, wanashobokea ni hao hao tena watu wa TikTok. Yeah, wanashobokea, kuna wanaoshobokea kabisa. Unakuta sasa hivi anakuambia dada nataka hii nguo, nikimwambia ipo hapo hapo, ananiambia nitumie namba Cash App, ana Cash App, na hapo hapo kesho yake kama ni usiku namtumia mzigo kesho. Kama ni leo leo saa zinaruhusu kwenda posta, naenda posta namtumia mzigo wake. Yeah. Na watu wa hapa Missouri Springfield nawashukuru sana kwa sababu nao wana support kubwa sana katika biashara vyangu.
I see. Wahenga walisema kupata na kukosa yote ni majaliwa. Dada anasema kwamba watu wa Springfield mna mchango mkubwa katika business zake. Kwa hiyo tunawapa maua yenu watu wa Springfield. Na nitaka kujua pia kwa kiwango gani yani wale ambao wanatoa oda zao ni wengi au ni wachache kuliko wale ambao wasiotoa oda na kupata mizigo yao?
Yeah, wanaotoa oda ni wengi sana. Ni wengi.
Vipi kuhusu wale ambao wanaotoa oda afu wasifuatilie mzigo wao, ni wengi au na wenyewe ni wachache?
Au ni wachache, sio wengi kivile, lakini wanaotoa oda na kufuatilia oda yao ndo wengi. Yes, wanao nani ni wachache sana wanaoacha.
Da, hongera sana na pole sana na changamoto hizi.
Asante tisha.
Asante sana. Nilitaka kujua pia unajua biashara vinakuwa vinatoka sehemu mbalimbali. Vipo biashara vinatoka China, vingine vinatoka Uturuki, vingine vinatoka Dar es Salaam, Dubai, wapi. Hivi wewe wapi ambako una chimbo lako ni wapi zaidi sana ambako kunatoka fashion zako?
Yes, sana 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 sijui kama na Dar es Salaam nao wanachukua China au Uturuki, mimi sijui, lakini mimi natoa Dar es Salaam sana sana. Ndo kunakotokea mzigo wangu.
Kwamba kule Dar es Salaam ndo kuna wakala wako ambao anakutumia mizigo kufika mpaka hapa Marekani Springfield. Huyo mtu ni mtu wako wa familia au ni ndugu?
Huyo sio hata mtu wa familia, ila nashukuru kwa sababu anafanya kazi kwa uaminifu, nashukuru sana. Yani kama rafiki wa mume wangu ndo anaotufanyia hiyo kazi.
Kutokana na hizo bidhaa zinazotoka Dar es Salaam, unategemea kwamba unakuwa una matumaini kwamba mzigo unavyokuja ni ule ule ambao wewe ulimuagiza kuletee?
Ndio.
Kwa asilimia ngapi?
100%. Yani 900%, yani 900% kabisa. Yani ni ule ule mzigo. Size zinaweza kuwa kubwa kidogo lakini sio sana, ni za kawaida tu yes.
Ndugu msikilizaji, nataka nikwambie message moja ambayo nimeweza kuigundua kwa dada hapa ni kwamba uaminifu ni kitu kizuri sana katika maisha, na biashara ambavyo dada anaendelea kuvifanya ni kwamba anavifanya kupitia uaminifu. Kuna watu ambao wapo Dar es Salaam ambao akiwaagiza mzigo ndo wanamsukumia mzigo mpaka unafika hapa Marekani Springfield. Najua uaminifu unacheza sana. Dada, nitaka nijue kitu kingine. Kwa hapa Marekani unasambaza bidhaa vyako kwa asilimia ngapi labda kwa watu hapa Marekani wanapata mzigo wako ukitoka Dar es Salaam?
Oh, kama vile sijakuelewa vizuri ni
Kwa asilimia ngapi yani watu wa hapa Marekani wapata bidhaa vyako?
909%.
Ina maana kwamba mzigo unapokuwa umefika hapa watu wa Marekani wanafaidika vingi sana. Asante sana. Na hapa Springfield nao ni asilimia ngapi kama hivyo?
Oh, Springfield sijui ni wapi asilimia zote.
Oh, watu wa Springfield hongereni sana. Dada anasema mnamsupport na anatoa shukrani kubwa za kutosha sana kutokana na jinsi mnavyoenda kumsupport kwenye kazi yake. Dada, hivi kwa hapa Springfield nako kuna changamoto labda kwa wateja wako hapa Springfield?
Amna.
Hamna changamoto yote. Wao wakichukua mzigo wanakuja kulipa kwa wakati kabisa.
Ndio, ndio.
Asante sana ndugu msikilizaji, ni kwamba tulitaka Kumtambulisha dada yetu hapa ambaye anaitwa Daflora, mama watatu. Ana bidhaa vyake ambavyo vinatoka Dar es Salaam zaidi sana, na anasema kwamba karibuni sana wateja wote na wote ambao wanapata taarifa zake, mnakaribishwa hapa Springfield kwa mama watatu ambaye anaitwa Daflora. Ana biashara vyake ambavyo anavitoa online, kwa hiyo mnakaribishwa. Na tunataka kujua mengi zaidi dada, biashara hivyo toka umeanza vina faida kiasi gani dadangu? Kwa sababu unajua huwezi kutuambia kiasi, lakini faida ni ya asilimia ngapi unayoipata?
Ya, faida ni nzuri, siwezi nikasema ni asilimia ngapi, lakini kwa vile unavyopiga hesabu zako ya ndo unaweza ukafanya biashara vyako, unaweza ukafanikisha vizuri sana, faida inaweza kuwa nzuri. Yeah.
Asante sana, nafikiri ujumbe wako unaendelea kusambaa kwa mitandaoni, kwa sababu unachokiongea watu wanakiona na wanasikia. Unaweza ukawashauriaje watu ambao wanakufuatilia kwenye social media zote, labda TikTok, Facebook na mitandao mingine yote ile, unawaambiaje kutokana na biashara yako?
Mimi nawaambia tu wakaribie, biashara vipo vizuri, vitu konki vinatoka kutoka Dar es Salaam vinakuja hapa na tunatuma kwa uaminifu zaidi. Yeah.
Aise, ndugu msikilizaji, unaambiwa kwamba kwa uaminifu kila kitu kinaenda, na dada anasema kwamba karibuni sana, biashara vipo hapa, vinapatikana online. Wewe toa oda yako, mzigo utakufikia kwa wakati. Na anasema kwamba ana vitu konki, yani vitu original, sio fake. Yaani mzigo unapotoka Dar es Salaam unafika hapa inakuwa ni OG kabisa. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye anahitaji kupata vitu sahihi, vitu konki kabisa, kwa dada anavyosema kwa lugha zake, anasema karibu kwake utapata vitu vizuri sana. Na mpaka sasa dada yangu, kuna mteja yote labda ashai kuripoti kwamba mzigo wake haujamfikia baada ya kuwa ametoa malipo, ameshatoa malipo, mzigo haujamfikia, aishawahi kutokea hiyo swala kama hilo?
Haijawahi, ila kuna mmoja alikuwa aliandika nani address vibaya, ila ule mzigo waliurudisha. Yaani ile nani ambayo alituma, bahati nzuri kulipatikana hakuna mtu, wakaurudisha ule mzigo tena, tukarudilia tena kuandika address upya, ndo sasa wakaupeleka, ndo ukamfikia. Lakini hakuna mzigo ambao nishawahi tuma na ukapotea, hakuna.
Yeah, dada anasema kwamba hajawahi kabisa siku moja kupata changamoto kama hiyo. Na mteja unahamasishwa sana na tunakusii unapokuwa unatoa oda yako, basi andika address vizuri na majina yako vizuri ili mzigo ukufikie hapo hapo ulipo bila tatizo yoyote. Dada ni mwaminifu na anasema karibuni tena kwa kupata vitu vizuri, vitu konki kutoka kwa dada Flora. Dada Flora, hivi unaweza ukatusaidia tuone hata vile vitatu ambavyo ulivyo navyo, labda watu wanaweza kapenda kwa muda huu ambao tunakuhoji. Inawezekana tupate kuona hata pea mbili tatu hivi? Inawezekana? Hebu karibu basi tu utuoneshe vitu vile vitatu ulivyo navyo hapa. Da, aisee mwanangu, dada alalishi, kila kitu kinaenda yani chap chap.
Za watoto hizo hapo.
Aisee, unaambiwa kuna bidhaa hapa vipo kwenye simu, lakini tayari ushaweka mtandaoni, watu wanaona.
Ila sijaweka mtandaoni kwa sababu bado mzigo wenyewe haujafika, kama huu hapa haujafika, ila ukifika ndo nitaweka sasa mtandaoni, ila bado naweka tu kwa wale ambao wana namba zangu ndo wanaona hivi, lakini nitaweka mtandaoni kama vishanifikia hapa nyumbani.
Aise, ni kwamba kuna mzigo tayari upo hewani. Huu hapa mzigo unafika muda wowote. Kwa yeyote yule ambaye anamfuatilia dada hapa, unaambiwa kuna mzigo upo njiani, suni tu utaweza kutua hapa. Kwa hiyo unakaribishwa sana ndugu yangu, karibu sana upate vitu konki kwa dada Flora. Dada Flora, tutegemee sasa hivi kwa kukuza brand yako kwa kiasi gani? Kwa sababu tunajua watu, mimi na matumaini kwamba watu kutoka sehemu mbalimbali, sekta tofauti wanapata bidhaa vyako. Tutegemee ukubwa gani utakuwa nao kwa sasa hivi kwa baadaye?
Yeah, hiyo ni mambo ya kumwachia Mwenyezi Mungu, ila mimi siwezi nikajua, kwa sababu hata nilivyoanza biashara sikujua kama naweza nikafikia hapa nilipo, na sikujua kama naweza nikajulikana TikTok, kwa maana mimi nilikuwa tu na akaunti yangu binafsi ambayo nilikuwa tu nikipenda picha yangu naiweka TikTok, lakini kwa sasa tayari ishakuwa akaunti ya biashara. Yes.
Hivyo nashukuru Mungu tu kwa sababu ni makuu yake mwenyewe.
Ase, ni kwamba dada anasema halikuwa ategemei kufika hapa alipo, lakini kwa uwezo wa Mungu anaona biashara vyake vinaendelea kwenda vizuri zaidi sana, na anatuambia kwamba tutegemee makubwa zaidi ya haya ambayo tunayaona leo. Ina maana kwa baadaye vitu vitazidi kuwa zaidi zaidi na zaidi. Na ni kwamba dada yangu, katika biashara vyako labda kuna matatizo yote ambayo yashawahi kutokea, kwa sababu najua sio kila jambo linaenda kwa usawa, kuna mambo mengine yanaenda wrong. Kwa hiyo kuna tatizo yote ambayo ushawahi kuipata toka umeanza hii biashara yako?
Yeah, kuna biashara ambavyo vimetoka Kongo lakini havikuenda wrong sana, ila nilishukuru Mungu kwa sababu kwanza hela zangu tu zimerudi. Yeah, kuna biashara ambavyo vimetoka Kongo nimegharimu hela nyingi sana, lakini nilivyovileta hapa nikaweka ile bei, watu wali nani sana, walikuwa kama wamerudi nyuma kwa bei ambayo nilikuwa nishaongea na ambayo nimekuja kuweka tena, watu wakawa kama wamerudi nyuma. Sasa hivyo biashara nikawa napunguza bei. Yes, nilikuwa kama vile tu nimerudisha hela ya.
Kwa hiyo hiyo ni kama vile hasara fulani ambayo umeipata kwenye biashara yako.
Ile tuseme haiwezi kuwa hasara sana kwa sababu nimeshukuru tu Mungu kwa sababu nimerudisha hela.
Pole sana. Unajua kila kazi yote labda lazima iwe na changamoto zake. Hiyo ni changamoto ambayo umekutana nayo. Pole sana dadangu. Lakini nisikuvunje moyo, nikuombee tu Mungu atakuzidi kukujalia na mengi na mengi zaidi. Nilitaka kujua kingine zaidi. Wewe umejikita sana kwenye nguo za kike au ni jumla za kiume, za watoto au vyote unaunganisha?
Vyote naunganisha, ni jumla, yes.
Ina maana hata sisi wanaume tukihitaji kupata bidhaa kutoka kwako tunapata.
Ndio, lakini kwa vizaa vya wanaume ni mume wangu anashughulika sana sana. Anashughulika, sishughuliki sana huko. Ni kama vile akienda kazini mimi nimebaki na kuna mtu anahitaji naweza nikampa, lakini sikushughulika sana kwa vitu vya wanaume sana, labda kwa watoto wa kiume labda.
Oh, ina maana unataka kutuambia kwamba wewe ni mtu ambao unasimamia sana kwenye masuala ya nguo za kike na watoto. Lakini kwa upande wa nguo za kiume ni mume wako ndo anasimamia hivyo. Lakini mnakuwa mna ushirikiano kwamba hata kama hayupo unaweza kusimamia.
Yeah.
Lakini kama ikija swala la mwanaume ndo anakuja kuchukua bidhaa na yupo tayari, unakuwa una maongezi nayo mazuri tu na mnaweza mkakubaliana bei hata mume wake hayupo.
Yeah. Kwanza naweza nikampigia mume wangu simu nimuulize, kwa sababu ya siwezi nikapunguza bei ambayo haiweki. Ya, lazima nimpigie kwanza simu nimuulize, ona huyo anachukua 1 2 3, na anasema ya huyo mpe hivi, kama ni hivyo mpe hivi, ananiambia, ananielekeza. Yeah.
Yeah, dada anasema kwamba katika biashara vyake ambavyo anajihusisha ni kwamba ana ushirikiano mkubwa na mume wake, na ikitokea swala la yeye na mume wake inabidi mpaka vitu vingine amshirikishe mume wake. Hapa tunataka kujifunza vitu vingi, na maana ndoa ipo hapa, tutasikia mengi. Naomba unifuatilie vizuri ndugu msikilizaji. Kwa hiyo mpaka hapo umefikia dada, ushakuwa na watu wengi zaidi sana wanakufuatilia katika biashara.
Ndio.
Kabla hujawa mfanya biashara ulikuwa umejulikana mtandaoni?
Sio sana kwa sababu, lakini ilikuwa kidogo kwa sababu nilikuwa na vingine biashara vya kusuka. Ya, lakini walikuwa tu watu wa hapa, kukuja mtu wa nje kuja kusukiwa hapa, lakini walikuwa tu watu wa hapa. Sikuwa najulikana zaidi kama gisi nilivyojulikana huku kwenye nguo. Yes.
Oh, ina maana tofauti na biashara tena wewe ni msusi.
Ndio.
Unasuka vizuri. I say dada wewe Mungu amekubariki vitu vingi sana. Yaani tofauti na biashara tena una kazi nyingine au una kazi nyingine ya kusuka. Nayo inalipa kidogo.
Ya, inalipa kidogo.
Kweli kabisa na
Kina black hawa wanalipa kabisa, yes.
Oh, asante sana. Ina maana kwamba nao na hiyo kazi nayo ina wateja wengi na unajulikana na sasa hivi una wateja wengi.
Hiyo sio sana kivile, yani wa hapa tu, ni watu wa hapa, lakini nilikuwa naiweka kwenye account yangu ya TikTok, lakini sio sana. Yeah.
Kwa hiyo hujaamua labda kuviweka mtandaoni kama unavyouza nguo zako, bidhaa vyako, haujaamua kuweka ususi labda kwenye mtandao watu wawe na kufollow na kuweza kutoa oda zao kwenye mtandao, bado hujafikiria kufanya hivyo?
Yeah, hiyo unajua Kazi ya kusuka ni ngumu sana, na unafanya kazi, unaenda kazini asubuhi, unakuja weekend unasafisha ndani. Sasa hiyo weekend wewe uko kazi ya kusukana kule na huku nyumba inachafuka. Sasa hivyo sio
Ni changamoto kubwa sana kwa sababu wewe mmoja ni mfanyabiashara, wateja wa nguo wanaweza wakatokea wakahitaji nguo, alafu hapo tena mteja wa kusuka tena akafika, inakuwa inaleta changamoto kabisa. Ni changamoto gani zaidi sana inapotokea labda wateja wote wawili wakitokea, unakuwa unafanyaje? Wa nguo na wa kusuka, wewe unafanyaje hapo?
hapo kama mume wangu yupo inaweza kuwa afadhali, lakini kama wote wawili wamekuja kabisa, au kama nimekutaniwa na mmoja, nitamwambia ule mmoja asubiri kwanza nimalizie na huyu, alafu mwingine ndo nitaanza. Kama wakusuka nitamwambia asubiri kwanza, kwa sababu wa nguo ni wa kuchukua tu nguo na anaondoka. Lakini wa kusuka hata kama masaa mawili matatu, anamwambia kwanza asubiri, namalizana na wale wa nguo kisha ndo namuendea tena.
Oh. Yeah, kitu ambacho nimekigundua kwa dada hapa ni kabisa ni mjasiriamali ambaye anajitafuta kwa aina yake. Anasema kwamba yeye tena ni ana kipaji cha kusuka, utofauti na kusuka tena ni mfanyabiashara anauza bidhaa vyake online. Hongera sana dada kwa kazi ambayo unaifanya.
Asante.
Unajua wanawake watakuwa wamejifunza vitu vingi kutoka kwako dada yangu, si ndio?
Ndio.
Ni kweli kabisa, kwa sababu wanawake wengi wanakuwa akishakuwa ni mama wa ndani basi anahusika tu na masuala ya ndani, lakini kusema kwamba anaweza akajishughulisha na mambo mengine wanakuwa hawana. Hivi una nini la kuambia wadada kama hao au wachumba wengine au wengine ambao wapo kwenye ndoa zao, unaweza kuwashaurije?
Ya, na washauri tu mambo ni kusaidiana, usikuwe kila kitu mwanaume. Hata kama unaenda kazini unaweza jishughulikisha na vingine vitu tofauti na kazi za huku Marekani. Hata kusuka unaweza ukasuka, hata kufanya vingine biashara tu ambavyo utaona wewe vinaweza vikakufaa, ya unaweza ukafanya tu.
Ndugu msikilizaji wa Family TV, leo upo na mimi Golden Williams na hapa nipo na dada Flora, dada watatu. Anasema kwamba tofauti na kazi za kuingia kwenye company, pia anawashauri wa mama zetu, dada zetu kwamba tujishughulishe na kazi zingine tofauti na zile za kwenda kwenye kampuni huko. Anawahamasisha kwamba tujishughulishe na mambo mengine. Asante sana dada kwa muda huu ambao umeweza kuwa na sisi Family TV na kuweza kutuambia kabisa shughuli zako, changamoto na mambo mengine ambayo yanayoendelea kwenye biashara vyako. Na kabla hatujafunga kipindi hichi, leo tuko hapa kwa dada Flora, nitaka na nimuulize tu challenge moja. Hivi baba watatu anakupenda kweli?
Ya, kwa upande wangu, yes, ananipenda.
Anakupenda. Kwa asilimia ngapi hivi? Niambie.
Asilimia ni kama zote.
Kama zote. I say huyu mwanetu ana faidi, I say, anapewa asilimia zote na mke wake. Hongera sana mshikaji. Na vipi utawaambiaje watoto wako? Unawaita watoto watatu wako, utawaambiaje kwa wasikilizaji?
Ya, wazidi kuheshimu watu kwa sababu ambaye anaweza kukusaidia sio ndugu, hata mtu ambaye anaweza kukusaidia. Yes.
Asante sana. Na vipi, una neno lolote la kuweza kuwahaga wateja wako ambao wanakupata kupitia mtandaoni, TikTok, Facebook, popote pale, wakusuka na hao wa nguo, unaweza ukawaambia nini zaidi sana?
Mimi nawapenda na wazidi kukaribia. Namba zangu ziko kwenye akaunti yangu, nikiposti nguo lazima niweke namba zangu kule. Ambaye anaweza akapenda biashara vyangu anaweza akachukua namba yangu kule, na wazidi kuja. Tunafanya kazi kwa uaminifu, tunatuma popote pale, tunatuma, ni wewe tu na shipping yako, tunakutumia mzigo wako.
Asante sana ndugu msikilizaji, ni kwamba tumefikia tamati ya kipindi hiki. Tulikuwepo na dada Flora na hapa ni Golden Williams. Na cha kumalizia dada, labda ungeweza kutoa jina lako ambalo lipo TikTok, Facebook, ili watu wazidi kukufollow ili biashara yako zidi kusambaa popote pale.
Ya, jina langu la TikTok ni Flora Kilibatu na majina mawili, na Flora Kilibatu ukiandika hiyo inaweza ikaja, na unaweza ukaandika mama watatu inaweza ikaja.
Kwa hiyo kupitia majina mawili au hizo akaunti mbili watu watakupata popote. Asante sana ndugu msikilizaji wa Family TV, leo tumefika ukingoni wa maongezi hayo mimi na dada Flora, na panapo majaliwa tena tutakutana. Asante, karibu.